Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha wa lakal hamdu hatta tarda. Lakal hamdu kulluhu wa lakal shukru kulluhu wa biyadika al-khayru kulluhu wa ilayka yarji'u al-amru kulluhu. Lakal hamdu anta al-awwalu falaysa qablaka shay' wa lakal hamdu anta al-akhiru falaysa ba'daka shay' wa lakal hamdu anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay' wa lakal hamdu anta al-batinu falaysa dunaka shay'. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayamin thumma istawa 'ala al-'arsh, ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aynama kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu wa aminuhu ala wahyihi wa khiratuhu min khalqihi wa habibuhu. Nashhadu annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa kashafa al-ghumma wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fajazahu Allahu anna khayra ma jaza nabiyyan an ummatihi wa rasulan an qaumihi. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bihadihi wa da'a bida'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Ahibati fillah, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumerudi tena katika kipindi kingine katika tafsiri ya surati Al Ma'un, tukiongezea mahali tulipoachia. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, wamjua anayekanusha dini au anakanusha siku ya Kiyama? Neno hili ad-din ni la maana gani? Kalimatu ad-din, ad-dinu fi al-Qur'ani yutlaqu ala thalathin. Kalimatu ad-din ndani ya Qur'ani hukusudiwa maana tatu. Yutlaqu ad-dinu ala al-islam, neno ad-din hukusudiwa Uislamu. Qala ta'ala inna ad-dina 'inda Allahi al-islam, hakika dini iliyo ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Na katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuzungumzia kuhusu Sayyidina Ibrahim na Yaqub, am kuntum shuhadaa idh hadara Yaqub al-maut wa wasa biha Ibrahim banihi wa Yaqub. Nabii Ibrahim na mjukuu wake Yaqub waliwahusia watoto wao, ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-dina, hakika wanangu, hakika Mwenyezi Mungu aliwachagulia dini, dini iliyo ya haki na dini iliyo bora. Fala tamutunna illa wa antum muslimun, basi na nyinyi hakikisheni munaondoka ulimwenguni na imani ya dini hii. Kwa hivyo kalimatu din inamaanisha Uislamu. Wa yutlaqu ad-dinu wa yakunu al-muradu bihi al-hukm, na vile vile neno ad-din wakati mwingine huja kwa maana ya hukumu, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fama yukadhibuka ba'du bid-din alaysa Allahu biahkamil hakimin. Kalimatu ad-din linamaanisha hukumu. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuhukumu, yani hukumu iliyo ya haki na hukumu iliyo ya ukweli. Na mwanadamu alladhi yukadhib bihukmi llah wa tadbiri llahi lilkaun. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, wamjua anayekanusha ad-din? Yani maana yake alladhi yukadhibu bihukmi llah, anakataa hukumu ya Mwenyezi Mungu, haridhiki na maamuzi ya Allah, hakubali analolipitisha Allah katika ulimwengu wake. Kisha vile vile wa tadbiri llahi lilkaun, na haamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anauendesha ulimwengu. Kwa hivyo Allah ndiye anayetoa maamuzi katika ulimwengu wake, kila linalofanyika limefanyika kwa maamuzi yake yeye, na ndiye aliyopanga mambo yale. Kwa hiyo maana ya hukumu, kama vile pia msemo ambao maarufu kama tadinu tudan, Kama tadinu tudan, yani vile unavyowafanyia watu, kama tuamilu nasa yuamiluk, vile unavyowafanyia watu na wao watakufanyia hivyo. Unavyowafanyia watu ujue malipo yako yatakuwa hivyo, maamuzi yao, hukumu yao juu yako, watakuhukumu hivyo hivyo tu. Kisha yutlaqu ad-dinu wa yuradu bihi al-jazaa, na kalima ad-din wakati mwingine huja kwa maana ya malipo, aljazaa yaum alqiyama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wama adraka ma yawmu ddin thumma ma adraka ma yawmu ddin yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawmaidhin lillah. Kwa hivyo ad-dinu bimaana aljaza ni malipo. Kwa hivyo araita alladhi yukadhibu bid-din, wamjua au umemwona anayekanusha bid-din, ay biljannati wan-nar, kwamba kuna kulipa pepo kwa mtu mwema na kuna kulipa moto kwa mtu mbaya. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala anasema maliki yaumiddin, yeye ni mfalme wa siku ya malipo ambayo ni yaumul qiyama. Kwa hivyo araita alladhi yukadhibu biddin, imma katika hizi maana tatu, yukadhibu bilislam, araita alladhi yukadhibu biddin, araita alladhi yukadhib bihukmi llah wa tadbiri llahi lilkaun, araita alladhi yukadhibu biddin, araita alladhi yukadhibu biyawmi aljaza walhisab. Yote ina maana moja. Kwa hivyo kullu wahidatin min hadhihi takdhibuha kufrun, na yote matatu anayekanusha moja katika njia hiyo ni kufr. Ikiwa umekataa Uislamu ni kafiri, umekataa maamuzi ya Mwenyezi Mungu, hukumu ya Mwenyezi Mungu kwamba yeye ndiye alomiliki ulimwengu ni kufri pia, na umekataa kwamba hakuna siku ya hisabu, umekataa moja katika nguzo sita za iman, wal yawm al akhir. Araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Dhalik kalima fadhalik ishara ya ibad, fadhalika ni kushiria kilio mbali, kitu ambacho kiko mbali au mtu yuko mbali. Nini maana yake? Yani tayari fadhalika alladhi yad'u al-yatim ni mtu ambaye anajiweka mbali na yatima, au yatima anamweka kando naye, hamjui shida alionayo, hamjui amekula, njaa alionayo haijui, wala hajui shida zake, ugonjwa wake wala chochote, yani amemweka mbali. Fadhalik yad'u al-yatim, licha ya maovu mengine atakayomfanyia. Ishara hapa ya hili neno ni kwamba ni mtu aliyemweka, amemweka kando, amemweka mbali. Ma alaqatu al-yatimi wad-din, kuna uhusiano gani na yatima na dini? Alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Hal hadhihi al-ibara tubayinu al-maani wa turajjihu? Je, wa turajjihuha, ina maana ibara hii inatupa maana halisi ya neno ad-din ama ni vipi? Naam, fadhalika alladhi yad'u al-yatim inatupa maana kamili ya maana ya ad-din. Dini ni nini? Al-Islamu dinu rahma, Uislamu ni dini ya huruma. Faman kadhaba bihi akhadha dina alqaswa, kwa hivyo aliyekataa Uislamu moja kwa moja huyo amefuata mrengo mwingine ambao ni wa unyama na kukosa huruma. Aliyekataa dini moyo wake hautakuwa ni moyo laini, lazima utakuwa ni moyo mgumu, moyo ambayo hautakuwa na huruma kwa mwingine, kwa sababu ile atakayokuwa nayo yeye sio dini ya Uislamu, itakuwa ni dinul ikrah, dini ya kumlazimisha mtu, dini ya kufanyiana mambo ambayo sio laisa hai, yani hakuna huruma ndani yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe ndiye ameisifu dini ya Uislamu kwamba ni dini nyepesi, Ni dini ya huruma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati al-Baqara, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra, Mwenyezi Mungu anawatakia wepesi, hataki uzito kwenu. Ni maana sahibu din, sahibu yusr, mtu mwenye dini aliyeshika dini utamkuta ni mtu mwepesi, hataki kumpa dhiki mwingine, hawezi kumwekea mazito mtu mwingine, kwa sababu dini inamfunza hivyo na Qur'ani inamfunza hivyo. Ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj, Mwenyezi Mungu alipomletea dini alimwekea sheria na ibada, lakini ibada zile ndani yake kuna huruma nyingi sana. Akiwa mgonjwa hawezi kusali kwa kusimama, anaruhusiwa asali kuketi, anaruhusiwa ikiwa hawezi kuketi alale, asali kwa kulala. Na akiwa ni msafiri, sala ya rakaa 4 anapunguziwa sali rakaa 2. Ikiwa ni mgonjwa anasamehewa kufunga, akiwa msafiri asifunge. Atakapopona atalipa zile siku amekula, amerudi safari yake aliyokuwa nayo atafunga. Kwa hivyo haya dini, malezi yake, sheria zake na ibada zote zinamkuza Muislamu moyo wake kujaa huruma, kwa sababu Mola aliyemuumba ni Mola wa huruma, Arrahmanu Rahim. Alafu sheria alizomwekea ni sheria zinazompeleka kwa njia ya huruma. Kwa hivyo lazima Muislamu anakuwa na huruma kwa namna yoyote. Ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema, la tunza'u rahmatu illa min shaqiyin, ikikosekana huruma kwa mwanadamu huyu ni dalili kwamba ni mwovu. Na utaona mfano waliokuwa makafiri zama Qur'ani ikiteremka, Allah subhanahu wa ta'ala anawazungumza ndani ya surati Yasin, wanapoambiwa kwamba toweni mlivyopewa miongoni mwa riziki alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwasaidia ambao hawana, kuwalisha wenye njaa. Qala alladhina kafaru lilladhina amanu, majibu yao hawa makafiri wanawaambia waumini wanaokuja na nasaha hizo, anut'imu man law yasha'u Allahu at'ama in antum illa fi dalalin mubin, vipi tumlishe kiumbe ambaye hatuhusu? Man khalaqana, kwani aliyetuumba sisi ni nani? Bila shaka aliyetuumba ni Allah. Khalli alladhi khalaqahu, khalli alladhi khalaqana yatawallana. Kwa hivyo wewe usijibebeshe majukumu si yako, yule aliyemuumba huyo atashughulika naye, anajua kama huyo anahitaji chakula na ana njaa. Kwa hivyo haya majukumu si yetu, wala sisi huwezi kutubebesha uzito huo. Anut'im man law yashau Allahu at'ama walimadha faqara, na yeye kwa nini amfanye maskini kwanza? Kwa nini amfanye hana? Utaona kando na dini ya Uislamu, dinul qaswa, na wengi hawafanyi ihsani kwa mwingine ila kwa malengo, anajua mimi nikifanya hili nitapata hili, lakini mu'min hajali, yeye anafanya kwamba ni huruma kwa yule kiumbe, si lazima kuwe na mukabil. Kama Qarun alivyoambiwa wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, alikuwa mkali kweli kweli, akaona anaingiliwa, akamwambia innama utituhu ala ilmin indi. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, huyo ni yule anaye yad'u alyatim. Ma maana yad'u alyatim? Neno hili yad'u alyatim lina maana gani? Neno yad'u alyatim, atakdhibu biddin. Kwanza turudi pale Allah subhanahu wa ta'ala, fadhalika alladhi yad'u alyatim, aliye kafiri ambaye haamini Uislamu, ambaye haamini malipo atakayolipwa siku ya Kiyama ni nani? Mwenyezi Mungu anasema fadhalika alladhi yad'u alyatim, Ma maana yad'u al-yatim? Kabla ya kuja kupata tafsiri ya hili neno yad'u al-yatim, at-takdhibu yanqasimu ila qismain, kukanusha kuko mara mbili, yani at-takdhib ala nawain, kukanusha huwa inakuwa mara mbili, takdhibun amali wa takdhibun qawli au lafdhi. Kuna kukanusha kimaneno na kuna kukanusha kivitendo, kote ni kukanusha. At-takdhibu al-lafdhi au at-takdhibu al-qawli hadha inda al-kuffar. Kukanusha kimaneno huku kunapatikana kwa makafiri. Kafiri yoyote aliyekataa Uislamu anakataa takdhibun lafdhi au takdhibun qawli, kwa sababu ukimfuata atakwambia hakuna dini ya Mwenyezi Mungu. Uislamu, usiniambie kwamba dini Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, hakuna dini hiyo. Atakataa kwamba yeye hana haja na dini wala hataki kusikia maneno hayo, anakataa kwa kauli yake kabisa. Au katika ulimwengu hakuna dini, ma fi din. Sasa atakdhibu al-amali qad yahsul inda almunafiqin. Sasa takdhibu al-amali, kukanusha kivitendo sana hupatikana kwa wanafiki. Na baina ya aina hizi mbili, takdhibu al-amali ni mbaya zaidi, ni ukafiri mbaya zaidi kuliko ule ukafiri wa kukataa kwa ulimi. Ndio ukaona tofauti kafiri aliyekataa Uislamu na akakwambia mimi sina haja na Uislamu wala hakuna Mwenyezi Mungu, huu ulimwengu hakuna, unaenda wenyewe. Moto wake ni tofauti na moto utakaoingia yule aliyekataa takdhibun amali. Kama mfano Qur'ani inatuambia innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, wanafiki watakuwa chini kabisa ya moto. Aljanna ghurfat, wanaoingia peponi wanatofautiana kwa ghorofa, kuna wengine watakuwa ghorofa za juu zaidi. Ama moto ni darakat, ni makhandaki za moto kwenda chini. Kwa hivyo wanafiki watakuwa chini kabisa na ndio moto mbaya zaidi. Wanafiki kwa sababu walikanusha takdhibun amali, na mfano wake yu'minu bishay bilisanihi thumma ya'malu bididdihi, anaamini kitu kwa ulimi, kwa kutamka kwamba ameamini, anakikubali, kisha anakataa kinyume chake. Mfano wewe unapomsifia mtu kwamba bwana fulani ni daktari hodari, daktari mzuri sana, mimi hata sendi kwa daktari yoyote, nikiumwa mimi hospitali yangu ni kwake. Akikupa dawa yake hurudi mara ya pili, yani daktari wa kuaminika. Sasa itokee kwamba rafiki yake wameenda pamoja kwa yule daktari, akamsifu yule daktari, daktari akampima, akajua shida yake na nini, daktari akamwandikia dawa, akamwambia nunua hizi dawa, utumie hizi dawa siku 3. Alafu baada ya kutoka pale, karatasi ya daktari yuko nayo, hakwenda kununua zile dawa, na dawa ama amenunua au amepewa zingine na daktari. Aliporudi nyumbani ikawa hatumii zile dawa. Sasa ukweli huyu alivyomsifu yule daktari na anamwamini kweli ama anadanganya, ni mrongo, hamwamini yule daktari? Jawabu ni kwamba hamwamini. Angekuwa amemwamini kwamba ni daktari na dawa alizompa zitamponesha, angekunwa zile dawa. Maadamu hanwi zile dawa na hakwenda kununua, musaddiqun la mukadhibun la musaddiq. Kwa hivyo huyu anakanusha, haamini. Na mfano wake ni huo, maadamu hakuna zile dawa, asbaha musaddiqan bilisanihi mukadhiban bifiali, ameamini tu kwamba ni daktari mzuri kwa ulimi, lakini kivitendo hamkubali kwamba ni daktari. Kwa hivyo araaita alladhi yukadhibu biddin ni mfano wa wanafiki. Kuna mtu anaamini dini tu kwa ulimi, vitendo vyake vinakataa Uislamu, anakataa Ni kama anasema hakuna Mungu, hakuna chochote. Munafiqin yaquluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, walikuwa wakiamini kwa ndimi zao tu, lakini vitendo vya imani hamna. Af'aluhum tadullu ala takdhib, ukiona vitendo vyao ni dalili kwamba hawaamini Uislamu, hawamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaamini Qur'an. Wa aqwaluhum tadullu ala tasdiq, ukija kwa maneno ni watu wenye imani na Uislamu, ukija kwa vitendo vyao wanaukataa Uislamu. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wal yawmil akhir wama hum bimu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wako miongoni mwa wanadamu wengi tu wanaodai kwamba wameamini Mwenyezi Mungu, wameamini siku ya mwisho, lakini uhakika wao hawakuamini. Hawakuamini namna gani? Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada, nyoyo zao zinakataa dini, nyoyo zao hamna ushahidi kwamba wao wameamini, kwa sababu vitendo vyao tofauti na imani. Yukhadi'una Allah walladhina amanu wama yakhda'una illa anfusahum wama yash'urun, wanawadanganya tu waumini, lakini ukweli wanajidanganya nafsi zao, sababu Mwenyezi Mungu anawajua vilivyo. Yahulu baina almar'i wa qalbi, Allah yuko kati ya mtu na moyo wake. Atakdhib alan. Kwa hivyo takdhib tunayoizungumzia sisi, alladhi nahnu fi sadadihi fi hadhihi sura, araaita alladhi yukadhibu biddin, tunazungumzia kukanusha gani? Takdhibu al-amali, kukanusha kivitendo. Kathirun minan nas yadda'i annahu muslimun, kuna watu wengi wanaodai ni Waislamu. Mtu anadai, anajigamba, anajisifu kweli kweli, na anaonekana msikitini sala tano na mambo mengi ya khairi anayoyafanya. Wa hunaka yatimun fi jambihi ma kafalahu, lakini ajabu kuna yatima ndani ya familia, yatima yule hana haja naye, yatima yule hamshughulikii kwa lolote, wala hamna hata siku moja utamwona amemshika mwili mkono wake au amempapasa kichwa chake kama ishara ya huruma kwa yule yatima. La masaha rasahu wala hanna alayhi, hamhurumii kwa lolote lile wala hana sikitiko kwake. Annabiyu alayhi salatu wassalam dakhala alayhi ahadu al-a'rab, mmoja wa mabedui aliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa fajaa ahadu auladi an-nabii sallallahu alayhi wasallam yajri fajalasa fi hidhni an-nabi, alikuja mmoja wa wajukuu zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipokuja akakaa miguuni mwa Mtume, Mtume akamshika akambeba na mkono wake, akambeba akamweka mwilini, akaanza kumpapasa kichwa chake, akawa na mbusu yule Arabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akhadha yuqabbilu al-Hasana, alikuwa anambusu Hasan mjukuu wake. Yule mbedui ishmaazza min fi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, alikerwa na kusinywa sana na vile Mtume anavyombusu yule mtoto, mtoto mdogo anambusu na nini. Akamwambia, ya Muhammad, tuqabbilu abnaak, yani wewe huwa unawabusu wajukuu zako hao watoto wadogo. Akamwambia, wallahi inna ladayya asharatan min alwalad ma qabbaltu wahidan minhum, mimi na watoto 10 na sijabahatika hata siku moja mimi kumbusu mtoto kabisa, sifanyi hilo mimi kwao. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, awa amliku laka an nazaa Allahu rahmata min qalbik, akamwambia sasa mimi nikusaidie na lipi ikiwa Mwenyezi Mungu ameivua huruma kwenye moyo wako, wanieleza mimi nikusaidie vipi? Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa huruma kwenye moyo wako na ndio ukabaki hivyo. Kwa hivyo yuko anayedai ni Muislamu, anasali, anakwenda hija, amejenga msikiti, ana mambo mengi ya khairi anafanya, lakini ana yatima. Ima yatima yule awe ni wadadake au wa ndugu yake au ni yatima katika familia, hashughuliki naye. Fadhalika alladhi yad'u alyatim. Kwa hivyo kuto mjali yule yatima, kutomjua dhiki zake alizonazo, Kutoshughulika na matatizo alionayo, basi ni dalili ya kwamba huyu hana dini. Fadhalika alladhi yad'u alyatim. Kadhalik yad'u, ili neno la maana yadufuhu wa yatrudu, anamsukuma, anamweka kando. Limadha yatrudu? Kwa nini yad'u alyatim? Kwa nini ana maana ya yad'u ina maana kumsukuma, maana kumkaripia, kuzungumza naye kwa ukali, kusinywa na yeye, kumpiga vile vile na kumweka mbali na jambo lolote la kumfaa. Na kwa nini amsukume yatima, amweke kando? Limadha yatrudu hata la yakula maa, sababu ya ubakhili tu, ili yule yatima asile na yeye, anaona atammalizia chakula chake. Hata la yakula maa abnaihi, hataki yule yatima ale na watoto wake. Hata la yajlisa maahu liannahu laysa lahu walidun yahmihi, hataki akae na yeye karibu kwa sababu hana baba atakayemsaidia kumsimamia mambo yake, atakuwa akimkera saa zote. Kwa hivyo yad'u alyatim, anamsukuma mbali. Fadhalik alladhi yad'u alyatim, awe mbali na macho yake, awe mbali kwenye akili yake, asimletee shida zake na dhiki zake. Wallahu subhanahu wa ta'ala jalla fi'ula yudafi'u anil yatim, na hakuna aliyesimama na yatima zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna atakayemtetea yatima kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Kitabu chake Qur'an ameyazungumza Mwenyezi Mungu maneno makubwa kuonyesha namna gani alivyosimama na yatima, na Allah subhanahu wa ta'ala anavyokuwa na kisasi na mwenye kumdhulumu na kumtesa na kumnyanyasa yatima na kumwandalia adhabu iliyokali akhira, ambaye hamjali yatima, anamnyang'anya kilicho chake. Allah subhanahu wa ta'ala yudafi'u anhu an jasadihi, kwanza anamtetea yatima mwili wake yeye mwenyewe hasa asipigwe yatima. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fa amma al-yatima fala taqhar. Wasia huu ni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alipitia hali ya yutma, alipitia kipande katika maisha yake ya uyatima. Wa huwa sayyidul yatama, alafu mwenyewe ndiye bwana wa mayatima. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia fa amma al-yatima fala taqhar Muhammad, basi kwa sababu wewe ulihurumiwa Mwenyezi Mungu, alam yajidka yatiman faawa, ulifiliwa na baba hukumuona ukiwa matumboni, umebaki na mama alikufa una miaka 6 bado mchanga. Mama alikufa akakuachia babu yako miaka 2, babu alikufa una miaka 8. Allah subhanahu wa ta'ala faawa, alam yajidka yatiman faawa, akakutafutia nyumba utakayohifadhiwa na kulelewa ambayo ni boma ya Abu Talib. Akakupa huyu mzee Abu Talib ambaye kana muqillan min almal kathira aliyal, muqillan almal, mwenyewe alikuwa na dhiki zake, alikuwa na familia kubwa na hana mali, hana utajiri, alikuwa na hali ngumu, lakini faawa, akakupokea, akakulea kweli kweli, amekupenda kuliko watoto wake, amekuweka mbele kuliko mwanawe aliyemzaa. Zote hii yote ni huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi na wewe fa amma al-yatima fala taqhar, unapomuona yatima yoyote jaribu kuwa na huruma na yeye, usimpige kwa maonevu, usimnyoshee mkono, wala usichukue kilicho chake, wala ukamfanyia baya, usimweke kovu katika mwili wake. Alafu Allah subhanahu wa ta'ala dafaa an malihi wa an irdhihi, amemtetea yatima mali yake na heshima yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqrabu mala al-yatimi illa billati hiya ahsan, msiakaribie mali ya mayatima ila kwa njia iliyo bora iliyo nzuri kabisa. Katika surati An-Nisa Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia wale walioachiwa mayatima kuwalea wasijaribu kula mali ile, na yeye ana uwezo akawa na Anakula mali ya yatima kusudi tu amalize ile mali, tena anakula na uharibifu. Allah anamuona na atamhesabu kwa kila kitu. Wala taakuluha israfan wa bidaran. Alafu Allah anasema nini? Innal ladhina yakuluna amwala al-yatama innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira, hakika wale wanaokula mali ya yatima kwa njia ya dhulma, basi wajue wanatia matumboni mwao makaa ya moto na watakuja teketea katika moto wa sa'ir, wa sayaslawna sa'ira. As-sahabatu lamma nazalat al-ayat fi sha'ni al-yatim, zilipoteremka aya hizi zinazozungumzia yatima kuhurumiwa na mali yake isiguswe na mtu awe mbali kabisa na mali ya yatima, masahaba walishtuka wakaamua biazli al-yatim an malihi, kumtenga kando yatima na mali yake kando. Wala nukhatiluhu wala nukhalituhu, wakamwambia ya Rasulullah, na'zilu al-yatim wa malihi wala nukhalituhu hatta la yaghdab Allahu azza wa jalla alaina. Kuanzia leo sisi tutawaweka kando mayatima, hatutakula nao wala mali yao hatutaigusa, hatutangamani na wao wala wao kula na watoto wetu, ili Mwenyezi Mungu asije akatukasirikia. Allah Subhanahu wa Ta'ala akalikataa hili, yatima kumweka kando na watoto wenzake. Haya ni maudhi tena. Idha azalta adhait, ukimtenga na watoto, mtoto anataka acheze na wenzake. Sasa anapojikuta yeye mbona hatangamani, hawekwi pamoja na wenzake, ana ugonjwa gani, ana shida gani, na anahisi anakuwa mnyonge. Kwa hivyo ukimtenga, idha azalta adhait, bado unafanya kosa. Sasa nini la kufanya? Qur'ani ikateremka, wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, mtangamane na wao ndio njia nzuri. Mtangamane na wao, watangamane na watoto wenu, muwe mnakula na wao pamoja. Haya mengine wewe ujichunge tu mali yake, usile mali yake kwa dhulma. Wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih, na Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nia ya mtu, anajua nani mbaya na nani ambaye ni mzuri. Tukome hapa, bado mazungumzo yapo yanayohusiana na kauli hii, fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Na tukipata fursa nyingine tutarudi tena katika kipindi cha tatu, sehemu ya tatu ya kuzungumza Surat al-Maun. Ja'ala Allahu hadha al-Qur'an al-'azima rabi'a qulubina wa nura sudurina wa dhahaba hammina wa shifaa amradina wa ziyadatan fi a'marina wa barakatan fi arzaqina. Allahumma hdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.